Leo nimefikiri kwamba ni vizuri sana niweze kujibu hili swali ambalo limekuja mara kadhaa na watu wamenipigia simu na kuniuliza mara kadhaa. Na hili swali linatoka kwenye kitabu cha Marko mlango wa 5. Marko mlango wa 5, na tusome kwa pamoja alafu utaona hili swali linakujaje na ni nini kilichofanyika. Marko mlango wa 5 kuanzia mstari wa kwanza, Biblia inasema wakafika ng'ambo ya bahari mpaka nchi ya Wagerasi. Alipokwisha kushuka chomboni, mara alikutana na mtu ambaye ametoka makaburini mwenye pepo mchafu. Makao yake yalikuwa pale makaburini, wala hakuna mtu yeyote aliyeweza kumfunga tena hata kwa minyororo, kwa sababu alikuwa amefungwa mara nyingi kwa pingu na minyororo. Akaikata ile minyororo na kuzivunja vunja zile pingu, wala hakuna mtu aliyekuwa na nguvu za kumshinda. Na siku zote usiku na mchana alikuwa makaburini na milimani akipiga kelele na kujikatakata kwa mawe. Na alipomwona Yesu kwa mbali alipiga kelele na kumsujudia. Akapiga kelele kwa sauti kuu akasema, nina nini nawe, mwana wa Mungu uliye juu? Na kuapisha kwa Mungu usinitese. Na kwa sababu amemwambia, ewe pepo mchafu mtoke. Akamuuliza, jina lako nani? Akajibu, jina langu ni Legion, kwa kuwa tu wengi. Akamsihi sana asiwapeleke nje ya nchi ile. Na hapo palikuwa na kundi kubwa la nguruwe wakilisha. Pepo wote wakamsihi wakisema, tupeleke kwa nguruwe tupate kuwaingia wao. Akawapa ruhusa wale pepo wachafu, wakatoka wakaingia katika wale nguruwe. Nalo kundi lote likateremka kwa kasi gengeni, wakaingia baharini, wapata 2,000 wakafa baharini. Wachungaji wao wakakimbia wakaeleza hiyo habari mjini na mashambani. Watu wakatoka walione lililotokea. Wakamwendea Yesu, wakamwona yule mwenye pepo ameketi, amevaa nguo, ana akili zake, naye alikuwa na lile jeshi. Wakaogopa. Na wale waliokuwa wameona waliwaeleza ni mambo gani yaliyompata yule mwenye pepo na habari ya nguruwe. Wakaanza kumsihi aondoke mipakani mwao. Naye alipokuwa akipanda chomboni, yule aliyekuwa na pepo akamsihi kwamba awe pamoja naye, lakini hakumruhusu, bali alimwambia, nenda zako nyumbani kwako na kwa watu wa kwenu, ukahubiri ni mambo gani makuu aliyokutendea Bwana na jinsi alivyokurehemu. Akaenda zake akaanza kuhubiri katika Dekapoli ni mambo gani makuu Yesu aliyomtendea, na watu wote wakastaajabu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kuna swali hapa ambalo limekuja kwangu na ni mjadala mpana, na mimi nataka kulijibu hili swali, na ninapojibu hili swali tafakari na embu ona nini ambacho Mungu anafanya kwenye maisha yetu na kwako pia. Swali ambalo nimekuwa nikiulizwa ni hili kwamba kwa nini Yesu hakuliondoa jeshi la Legion kwenye mipaka au kwenye nchi, kwenye eneo la Wagerasi baada ya kumkomboa yule kijana mikononi mwa lile jeshi? Hili ndilo swali la msingi ambalo nimeulizwa kwamba kwa nini Yesu hakuondoa lile jeshi? Kwa nini Yesu hakuondoa yale mapepo kwenye lile eneo? Na ni swali ambalo linakuja kwa sababu watu wengi wanasema kwamba na of course ndio msingi kwamba kama kweli huyu mtu alimwamini Yesu, unapoacha lile jeshi kwenye lile eneo, maana yake nini? Maana yake ni kuruhusu yule mtu aishi kwenye maisha magumu sana. Kwa sababu lile jeshi lilimuomba Yesu kwamba tunaomba usitoe kwenye nchi. Yaani ni kama yale mapepo yalisema tuko tayari kumwacha huyu mtu, lakini hatuko tayari kuacha mali zake.
Na limekuwa swali pia ambalo limejengwa pia kwenye swali kwamba kwa nini Wakristo wengi leo wamemfuata Yesu na kwa nini ni maskini? Lakini pia kuna watu wengine wanasema ukiokoka utakula nini? Yaani ni kama sijui walikuwa wanakula nini kabla ya kuokoka. Ni kama kwamba unapomwamini Yesu unakuwa na maisha magumu. Na unaona hili swali, unapomwamini Yesu unakuwa na maisha magumu. Okay. Yesu kwa nini aondoe, amponye mtu lakini asiondoe yale mapepo ambayo ndio sababu ya kuendeleza maisha magumu kwa huyu mtu? Yaani swali linakuja kwamba hayo mapepo si ndio sasa yanafanya vita kwa huyu aliyemwamini Yesu? Kwa nini Yesu alikubali ombi la yale mapepo kwamba tunaomba usitutoe kwenye nchi, na kweli akayaruhusu yakabaki kwenye ile nchi? Of course ndilo swali ambalo nimeulizwa na nataka nilijibu vizuri. Lakini kabla sijajibu hili swali, nataka ujue kuna tofauti kubwa kati ya vita vya pepo na tawala za giza. Kuna tofauti kubwa unapodili na utawala. Utawala ni system. Utawala ni mfumo. Kuna tofauti kati ya mtu aliyefungwa kimfumo. Kuna tofauti kati ya mtu anayepingwa na tawala za giza na mtu ambaye anateswa na pepo moja. Kuna tofauti kati ya kushughulika na system. Yaani kuna watu wamefungwa kimfumo, kuna watu wamefungwa kisystem. Ukimwangalia huyu kijana unaona alikuwa kafungwa kimfumo. Yaani huyu kijana alifungwa na jeshi. Hili pepo lilikuwa ni jeshi, na wanaposema legion maana yake ni battalion ya kijeshi yenye mapepo 6,000. Na ukienda ndani kabisa utagundua kwenye ile battalion ya kijeshi ya Kirumi yenye mapepo 6,000, ndani kulikuwa kuna makundi 10. Wamegawanyika kwa makundi 10, lakini ndani ya hayo makundi 10 kumegawanyika makundi 6. Kwa hiyo ilikuwa ni battalion, ilikuwa ni dola, ilikuwa ni system, ilikuwa ni mfumo ambao ulikuwa unatenda kijeshi. Kwa hiyo unamwona huyu kijana ambaye alikuwa kafungwa na jeshi la mapepo 6,000, 6,000, alikuwa kashikiliwa na mfumo. Lakini ukiangalia utagundua kwamba huu mfumo uliokuwa umemshikilia huyu, huu mfumo wa kipepo uliokuwa umemshikilia huyu kijana ni mfumo ambao ulikuwa unashughulika na eneo, ulikuwa umeshikilia eneo. Kwa hiyo unamwona ni mtu ambaye alikuwa kashikiliwa na mfumo, na kupitia huyu mtu ulimwengu wa giza ulitawala eneo. Tunasema territorial spirit. Kwa hiyo ni roho ambazo zilikuwa zinamiliki ile himaya. Haya maroho yalimwambia Yesu, tuko tayari kumwacha huyu kijana, lakini hatuko tayari kuondoka kwenye himaya. Tuko tayari kumwacha, lakini himaya tunataka kubaki kwenye himaya. Na ndio maana watu wengi sana leo wamemjia Yesu. Ni kweli wana Yesu, lakini himaya ya utawala imeshikwa na ulimwengu wa giza. Na unaona Mungu anasema mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Sasa tunawezaje kula mema ya nchi na wakati kwenye nchi pameshikiliwa na jeshi? Na hapa ndipo penye hekima ya wana wa Mungu. Yesu aliposema mtafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake na mengine yote mtazidishiwa, alikuwa anaongea habari ya ukombozi wa moyo, na aliposema kuzidishiwa alikuwa anaongea habari ya mema ya nchi. Bwana Yesu asifiwe. Na hapa tunajifunza kwamba Yesu aliposhughulika na hili swali la huyu kijana hakuwa amekosea, ila kila jambo lina wakati na majira yake. Swali hili lina nguvu ya kipekee na linafungua milango ya uelewa na mamlaka ya kiroho ya Yesu. Lakini pia unaona mipaka ya kazi yake na asili ya vita vya kiroho na jinsi ambavyo tunawezaje kushughulika na tawala za giza. Yesu Kwanza, Yesu hakuliondoa jeshi la Legioni kwenye mfumo wa eneo kwa sababu zifuatazo. Moja, kipaumbele cha Yesu kilikuwa ni kumkomboa mtu na si kubadili mfumo kwa wakati ule. Kwa cha kwanza ambacho Mungu anafanya ni kumkomboa mtu, na baada ya kumkomboa mtu anamtumia mtu kubadilisha mfumo. Kwa cha kwanza, Yesu kipaumbele chake ilikuwa ni mtu na si mfumo kwa wakati ule. Lakini kumbuka, unapokuja kwa Yesu ukakombolewa, na kama mfumo haujabadilika, maisha yako yanaweza yakawa mabaya kuliko yale ya kwanza. Na ndio maana kuna watu wanafikiri zamani nilikuwa na maisha mazuri kuliko sasa baada ya kumwamini Yesu. Shida sio kuja kwa Yesu, tatizo ni mfumo. Tatizo ni mfumo na wakati. Kwa hiyo kipaumbele cha kwanza ilikuwa ni kumkomboa mtu na si kubadilisha mfumo kwa wakati ule. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu mfumo ni kitu ambacho kilikuwa kina maslahi na watu wengi. Kwa hiyo unaona huyu kijana alikuwa kashikiliwa na mapepo yaliyokuwa yanamiliki mfumo. Napoongea habari ya mfumo, ninamaanisha utawala uliokuwa unamiliki watu wa lile eneo la Wagerasi wote. Kwa lengo haikuwa mfumo. Lengo ilikuwa ni mtu kwanza, alafu mfumo baadaye. Yesu alimtendea kazi mtu, sio eneo lote kwa wakati huo. Na mabadiliko ya mfumo huanza na mtu aliyekombolewa. Mabadiliko ya mfumo yanaanza na mtu. Kwa hiyo unaona watu wakikombolewa wanakomboa mfumo. Watu wakikombolewa wanabadilisha mifumo. Kwa hiyo ina maana changamoto za mifumo ni matokeo ya kufungwa kwa watu. Ni matokeo ya watu kuwa kwenye utumwa. Mtu aliye kwenye utumwa hawezi kubadilisha mazingira yanayomzunguka. Na pointi ya pili, Legion lilikuwa ni sehemu, ni jeshi ambalo lilikuwa ni sehemu ya mfumo. Lilikuwa ni sehemu ya mifumo ya kimfumo yenye maslahi ya kipepo kwenye eneo. Na ndio maana unaona yalisema, okay, tuko tayari kumwacha lakini tunaomba usitutoe nje. Tuko tayari kumwacha lakini tunaomba usitutoe nje. Na Yesu alikubali, akayaruhusu yakaingia kwa nguruwe, yakabaki kwenye eneo. Lakini anachofanya Yesu ni kumuimarisha huyu mtu. Na unamuona huyu kijana anaanza kuhubiri Injili kutoka eneo moja mpaka eneo jingine. Ni nini kinachoendelea hapa? Ni kwa sababu hili eneo, hili jeshi la mapepo lilikuwa na uhalali kwenye eneo kwa sababu lilikaribishwa na watu. Kwa hiyo huyu kijana anaanza kuwaandaa watu ili baadaye hawa watu waingie kwenye toba na rehema kwa sababu ya kile ambacho kilikaribishwa na watu kwenye eneo. Kwa watu ndio wanaoleta shida, watu lazima wahusike kuiondoa shida. Kwa hiyo huyu kijana anaandaliwa na Yesu ili aandae watu wakomboe nchi yao, wakomboe system yao. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo hili jeshi lilikuwa lina maslahi kwenye mfumo. Yesu aliwatoa ndani ya mtu, lakini hawakuvuliwa mamlaka yao kwenye mfumo wa eneo hilo, kwa sababu hakukuwa na misingi, hakukuwa na msingi wa kiroho wa kupindua ule mfumo. Kwa hiyo maana yake nini? Maana yake kumkomboa mtu ni jambo la kwanza. Kupindua mfumo uliokuwa umemshikilia kuna kanuni zake, kuna misingi. Kwa hiyo Yesu Alimkomboa yule mtu, lakini hakuiondoa ile mifumo. Kwa nini? Kwa sababu ili mifumo iliyomshikilia mtu iondolewe, kuna kanuni zake. Bwana Yesu asifiwe. Na unaona haya mapepo wakamwomba asiwaruhusu kwenda shimoni. Wakamwomba sana asiwapeleke nje ya nchi ile. Wakamwambia, mbona wakati wetu bado? Mbona wakati wetu bado? Hii inaonyesha walikuwa na maslahi ya kiutawala. Kwa Kiingereza tunasema territorial claims. Walikuwa na maslahi ya kiutawala katika nchi ile. Walihusiana na mfumo na utawala wa kipepo wa eneo zima, si mtu huyo peke yake. Kwa hiyo ni maroho yaliyokuwa na maslahi kwenye hilo eneo. Ni sawa sana leo ukutane na mtu ambaye amefungwa na pepo, lakini ni pepo ameliokota mtaani. Kuna tofauti kubwa kati ya pepo lililomvaa mtu kwa sababu alilikuta njia panda na mapepo yaliyomshikilia mtu kwa sababu ni mfumo wa kifamilia. Mapepo ambayo ni kwa mfano mizimu. Mizimu ni mapepo ya kimfumo. Mtu anayeteswa na mizimu, kuna taratibu zake za kimfumo. Huwezi ukapindua mfumo wa mizimu bila kushughulika na misingi ya kiroho ya mfumo wa mizimu. Kwa hiyo na ndio maana tunapozungumza habari ya umaskini, umaskini ni kifungo cha kimfumo. Na ninasizungumzi tu umaskini in general, lakini kuna watu ambao wana bidii kubwa sana lakini hawatoki kwenye kile ambacho wanajaribu kufanya. Lakini pia unaona kuna watu wanaanza vitu lakini havipigi hatua. Kuna watu wanaanzisha mambo lakini hayafiki mbali. Kuna watu wanaanza hawatoki lakini wengine wanatoka. Unapoona kitu kama hiki lazima ujue ya kwamba hii ni vita ya kimfumo. Kuja kwa Yesu ni jambo la kwanza, kushughulika na mfumo ni jambo jingine. Usiposhughulika na mfumo utakuwa ndani ya Yesu lakini utakuwa na maisha ya majuto. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Mwandishi mmoja anaitwa Derek Prince aliandika akasema, spirit operate in hierarchy, yani mapepo au roho za giza zinatenda kazi kimfumo, kiutawala, and some of them are assigned to cities. Anasema baadhi ya hizo roho zimepewa mamlaka kwenye miji, kwenye miji, alafu anasema nations, kwenye taifa, na mengine anasema kwenye cultures, kwenye mila. Anasema you can deliver a man, unaweza ukamkomboa mtu, but dealing with principality requires different spiritual strategy. Lakini kushughulika na mamlaka zilizokuwa zimemshikilia inahitaji mbinu na mkakati wa tofauti. Kwa hiyo kuja kwa Yesu ni jambo la kwanza, lakini kushughulika na tawala ambazo zilikuwa zimekushikilia ni jambo jingine. Na ndio maana ni muhimu sana kusikiliza mafundisho, ni muhimu sana kufunga na kuomba, ni muhimu sana kujenga maarifa ya kiroho, ndipo utaweza kuona matunda na furaha ya maisha. Bwana Yesu asifiwe. Mfumo wa eneo hilo haukuwa na watu waliotubu au kuamini kwa wingi, hivyo halikuweza kubadilishwa. Kwa hiyo unaona, ili Yesu abadilishe ule mfumo, ilitakiwa kuwepo na watu ambao wataingia kwenye maombi kwa mapana ya eneo lake. Ilitakiwa watu waingie kwenye toba. Kwa mfano leo tunapotaka kushughulika na taifa la Tanzania, lazima watu kwenye taifa waingie kwenye toba ya taifa. Kwa hiyo unaona huyu alikuwa ni kijana mmoja. Yesu hakugusa lile eneo kwa sababu bado kulikuwa hakuna watu ambao walikuwa wameinuka ili eneo liweze kubadilishwa. Yesu hakufanya ukombozi wa eneo lote kwa sababu hapakuwa na toba ya watu wa eneo hilo, wala hapakuwa na ombi la mabadiliko ya kiroho kutoka kwao. Watu walimuomba Yesu aondoke badala ya kumkaribisha. Watu wakamwambia Yesu, tunaomba uondoke mipaka yetu. Kwa hiyo kwa maana nyingine ni kwamba hawa watu walimkataa Yesu kwenye Marko 5:17. Walimkataa Yesu. Na yale mapepo yalisema tunaomba utuache, kwa sababu yalijua ya kwamba watu wa lile eneo wanayakubali. Kwa hiyo mamlaka juu ya tawala za eneo ilipaswa kufuatia ushindi wa msalaba. Kwa hiyo maana yake nini? Watu ilitakiwa damu ya Yesu iwabadilishe na hawa watu wawe sababu ya kuleta mabadiliko kwenye eneo lao. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa mwisho kabisa, haya maroho yalikuwa na maslahi makubwa kwenye ule mfumo. Cha kwanza, walitamani kuendelea kudhibiti watu kwa woga na uasi na uchafu na upweke, na ndio maana walikuwa wamemshikilia kijana. Cha pili, walivuruga utaratibu wa kijamii kwa kumweka mtu nje ya jamii, na ndivyo ilivyo leo. Ukiangalia leo utashangaa, kuna watu wako hospitalini, kuna watu ni vichaa. Nisikilize, hii ni vita ya utawala. Hakuna namna unaweza ukashinda vita vya utawala bila kushughulika na utawala. Si swala la kuondoa pepo mmoja, ni swala la kushughulika na ule utawala ambao umemshikilia yule mtu. Jambo jingine, waliharibu uchumi wa eneo. Nguruwe zaidi ya 2000 walikufa. Walizuia wokovu na toba ya watu, na ndio maana unaona watu walimwambia Yesu, toka kwenye mipaka yetu. Kwa hiyo tunapoongea habari ya kushughulika na tawala za giza ni tofauti na kushughulika na pepo aliyemfunga mtu. Kuna watu wamefungwa na mapepo kwa namna ya kawaida, lakini kuna watu wameshikiliwa kimfumo. Sasa kama umeshikiliwa kimfumo ni ngumu sana, si rahisi sana. Ni jambo ambalo unahitaji kujipanga na kujua unatokaje. Inahusisha maombi, na ndio maana Yesu akasema namna hii haiwezekani isipokuwa kwa kufunga na kuomba. Na Yesu aliposema isipokuwa kwa kufunga na kuomba, alikuwa anawaambia kwamba tatizo hili ni tatizo la kimfumo. Kuondoa mfumo ni tofauti na kuondoa pepo moja au mapepo mawili matatu ambayo yamemvaa mtu kwa sababu alikuwa amepita makaburini. Kuondoa mfumo lazima inahitaji mchakato na mkakati. Kwa nini? Kwa sababu mapepo yanapo, ulimwengu wa giza unapomiliki mtu, eneo, kazi, ndoa au familia au nchi au kanda kimfumo, maana yake mfumo unaozungumza ni mfumo wa maisha, na mfumo wa maisha uko katikati ya watu. Kwa hiyo ina maana ni mfumo wenye uhalali. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo ndugu msikilizaji wangu, nimejaribu kujibu hili swali ambalo watu wengi walikuwa wanauliza, kwa nini Yesu hakushughulika? Kwa nini Yesu asiondoe yale maroho? Hapana, ni kwa sababu Yesu kipaumbele cha kwanza ilikuwa ni mtu, lakini mfumo ilikuwa ni kipaumbele cha baadaye. Na Mungu amelipa kanisa kuishinda mifumo ya giza leo. Leo mimi na wewe ndio tumepewa mamlaka ya kubadilisha tawala za giza katika ulimwengu wa roho. So ukitaka kubadilisha hali ya ndoa yako lazima ushughulike na mfumo. Ukitaka kubadilisha hali ya familia yenu lazima ushughulike na mfumo. Ukitaka kubadilisha hali ya eneo lazima ushughulike na mfumo wa tawala. Ukitaka kubadilisha hali ya vijana, hali ya watoto, hali ya wazee, hali ya mabinti, lazima tushughulike na mifumo ya tawala za giza katika ulimwengu wa roho. Na hii mifumo ina maslahi makubwa sana kwa watu. Ina maslahi makubwa sana kwenye eneo. Ina maslahi makubwa sana kwenye familia. Ina maslahi makubwa sana kwenye nchi.
Lakini haiwezi kutawala nchi mpaka itumie watu wenye nyota kubwa kama ya huyu kijana. Huyu kijana alikuwa na nyota kubwa kwenye ile eneo, na unaona kupitia yeye walimiliki eneo, na ni hatari sana. Lazima tuhubiri Injili, watu wabadilike. Kwa nini? Kwa sababu mtu mmoja anaweza akawa lango la mateso kwenye eneo lote kwenye maisha yetu. Watu wa Mungu, Mungu awabariki, na niwakaribishe sana leo kwenye ibada saa 9 jioni. Ni ibada ya ukombozi. Karibu, na tutakuwa na maombi na maombezi, na tutashughulika na hii ishu kwa kina sana. Karibu sana na Mungu akubariki. Tuko kwenye ukumbi wa Umonga, nyuma ya Machinga Complex, Dodoma, Tanzania. Na si mwingine, mimi ni mtumishi wa Mungu Mchungaji Manase Mhana kutoka Push Christian Center. Na Bwana akuinue, Bwana akutetee, neema ya Mungu ikufunike na utukufu wa Mungu uwe juu yako mahali ulipo katika jina la Yesu. Bwana akuguse katika hali ulio nayo, nami ninaachilia damu ya Yesu mahali ulipo katika jina la Yesu, na Mungu afungue ufahamu wako, Mungu afungue akili, Mungu afungue moyo, Mungu afungue hisia zako, Mungu afungue utashi katika jina la Yesu. Nami ninaachilia damu ya Yesu, ninakutenga na mifumo ya giza. Mungu akupe neema ya kusimama sasa katika jina la Yesu Kristo. Nuru ya Kristo iwe juu yako, na Mungu akupe nguvu na maarifa ya kushinda na zaidi ya kushinda kwa jina la Yesu Kristo Mfalme, Mwana wa Mungu aliye hai. Ninaomba, ninashukuru na ninaamini ya kwamba Bwana ni mwema na atafanya wakati wote katika kile unachokifanya. Mungu akubariki sana. Namba yangu ya simu ni 0620 31 54 45, 0620 31 54 45. Karibu kwa maombi na maombezi, karibu kwa ajili ya kujua eneo liko wapi, karibu kwa ajili ya kutuma sadaka yako ili kipindi hiki kiendelee kwa hewani. Mungu akubariki sana katika jina la Yesu, na Yesu yuko